Jamaa mwenyewe afiki mazee. Eh? Mimi naambia hapa hivi sahi sahi mazee aonekane mazee. Kwani vipi huyu jamaa?
Gharama.
Ah. Jamaa na dili zake mbovu mbovu mazee.
Ah,
Ah, buda buda. Inakuwaje?
vipi mwanangu, kama kaa ise.
Mambo vipi? Mambo poa lakini.
Niambie. Ah, mwanangu kwani nimetoka toka mbio hivi eh?
Sasa mimi nimekusubiri hapa mazee, sikuoni mazee. Sasa ndio nilikuwa najaribu kutafuta namba yako na kupigia pigia hivi.
Ah, mimi simu yangu kwa unajua nimetoka.
Ehe, niambie sasa hivi.
Unajua nini mwanangu, bosi kanipigia simu.
Eh. Ehe.
Sema kuna mchongo, kuna jamaa pale amekuja anataka pesa. Ushaelewa?
Jamaa amekuja anataka pesa.
Eh, sasa hata ile kukopesha sinaelewa tena. Sasa ehe, eh.
Ah, kama ile dilia pale nyuma wakati ule.
Sasa sikiza sasa, mimi hatuwezi kumfanyizia bosi, ushaelewa?
Haina noma, haina noma mtu wangu ehe. Ehe.
Bidi yule aliyokuja pale kuchukua ndo tumfanyizie, ushaelewa?
Tumfanyizie. Nakupata kabisa mtu wangu.
Ehe, sasa cheki, mimi nataka pale kuna kiasi fulani na mimi pia nitamegea kama 50, alafu nyinyi 150 mnaondoka nayo, au wasemaje?
Sasa wewe fanya hivi.
Mm.
Unaweza jua kama ni pesa ngapi hivi mtu wangu labda ni.
Lakini mimi nikimwangalia yule si chini ya 300,000, 200,000 hapo hivi.
Kwa hivyo hata mimi mwenyewe naweza kuenda solo.
Hapana, lazima muwe kama wawili tu, inaweza tosha tu.
Watu wawili.
Eh, inaweza tosha tu hata watu wawili tu. Au wasemaje?
Kuna beshti yangu itabidi nimfuate kwake.
Au vipi?
Kuna beshti yangu mmoja mdedi tulikuwa tukicheza zamani zile wakati wa 2018 huko.
Sasa sikiza. Mimi sasa hivi nafanya hivi, mimi sasa naenda, atakuwa tayari pale ashafika huyo jamaa. Na ninavyoona huyu bosi alivyompigia pigia simu, na maana tayari ashafika. Kwa hiyo sasa mimi nikifika pale akitoka tu mimi nakuachia huu anakuja huyu.
Au sio?
Eh. Ile chocho ile pale, yaani huyu jamaa lazima atapita tu hapo hivi.
Sasa wewe fanya hivi. Sasa wacha mimi niende nibadilishe hizi nivae nguo za kazi, alafu niende nichukue huyu beshti yangu Bob.
Wewe fanya mambo sawa?
Sawa mwana.
Eh, wewe fanya mambo.
Sawa basi cheki.
Mm.
Wewe umesema unafika huko kwa boss.
Mimi nafika kwa bosi.
Sawa wewe cheki, mimi nitakuwa pale kwa gate rada. Sawa.
Wewe kuwa hapo hapo mwanangu.
Haina noma.
Poa poa poa.
Sawa buda.
Sawa sawa.
Eh, ndio hizi, ndio hizi. Eh, ndio hizi. Ya. Eh, nimeona kabisa iko sawa, iko sawa, sawa. Ni sawa, ni sawa. Sawa, nimeshaona kila kitu.
Sawa.
Wewe nenda, Mungu akubariki, Mungu akusaidie sana. Mungu akuinue.
Nashukuru sana. Mungu awe pamoja na usijali kijana.
Usijali, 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 usijali.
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 Sasa bosi, sasa hizi pesa.
Eh. Sawa. Eh, nenda basi wewe nenda.
Ndio kazi yako.
Eh, lazima utapata kitu kidogo nini na nini na nini. Eh, maana
Usijali, mimi si unajua mzee wa maokoto. Kaida bosi wangu una baya bosi. Bosi una baya.
usijali, usijali, usijali. Eh.
Eh, eh.
Si unajua tena?
Au vipi?
Usijali bana, unajua mimi nakukubaliki sana kwenye kazi zako. Wewe una baya kwenye kazi zako.
Yaani bosi wangu una baya. Yaani mimi kila siku nakuombea mema.
Eh, ndio maana naishi.
Eh? Mimi hata ninataka niwahi.
Ehe.
Sababu bosi unaona alikuwa anaenda kidogo mazoezi.
Eh, mazoezi. Ah, nakukubali kwenye mazoezi zako nini na nini.
Eh. Tunajua sasa yaani kama kawaida yani
Ah, kama kawaida. Kama yote.
hapo
Ah, karibu sana.
Acha mimi niwahi bana.
Karibu meneja wangu.
Eh.
Usijali, karibu sana.
Sawa bosi wangu, si unaelewa mambo yetu.
Eh, naelewa kabisa.
Eh.
Karibu sana, karibu sana.
Haina shida, yaani mimi
Eh, tutafanyia kupigiana simu.
tuta communicate bosi wangu au vipi?
Unajua kazi kazi.
Unajua siku zote I believe you so much very very.
Now I don't know it's right now, so what my God now.
Eh. Yeah.
So I welcome now. Okay. Ah. Ah. Weka sasa kitu. Ah. Acha nirudi nipumzike sasa hivi. Ah. Sana.
Vipi afande? Ah, ile kesi iliendaje? Ya ule jamaa wa boda ule. Ndo naingia ofisini saa hii. Naenda kupatia ripoti baadaye. But unajua soon mimi naenda leave. So nda make sure hiyo kesi nishamalizana nayo. Aha. Aha. So I think lunch hour tutakutana. Lunch hour kama saa 6 hivi.
Hebu ngoja nampigia. Hao vijana hao. Ndio nitajua maneno yao.
Jamani, jamani, jamaa. Tulia, tulia pa wewe. Tulia. Tulia.
Sawa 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 sawa. Sawa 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 jamaa.
Tulia. Kimya. Kimya. Kimya.
Sawa jamaa.
Aha. Nitakwambia. Ngoja kidogo kwanza. Ngoja kidogo. Vipi hao vijana hao? Kuna nini wewe? Wewe nini mbaya? Nini mbaya? Nyamaza, tulia.
Wameniibia pesa zangu mimi.
Tulia, nyamaza, niambie vizuri. Umeibiwa nini?
Nimeibiwa pesa zangu.
Pesa ngapi?
Milioni 2.
Milioni 2 wapi? Utatembea na milioni 2 hapa?
Ah, jamani pesa.
Si wewe muuni wewe.
Mimi si muuni, mimi si muuni.
Toa ID nione kwanza, toa ID hapa.
Sina ID, sina ID.
Una ID na unasema nini umeibiwa?
Nimeibiwa pesa zangu mimi.
Hiyo pesa yenye umeibiwa njoo police station kesho ripoti.
Pesa.
Unaitwa nani?
Niko Stanley.
Nyumbani ni wapi?
Mwembe nyumbani hapa Mwembe Legeza.
Mwembeni unafanya nini hapa? Kama wewe si muuni.
Ah, mimi si muuni,
Kama una ID njoo kesho police station uripoti.
mimi si muuni, mimi si muuni ndugu yangu.
Wacha tuangalie kama wewe ni muuni hapa.
Jamani.
Pengine wewe ndo muuni hapa hivi.
Mimi si muuni.
Wewe uone unakaa muuni hata kichwa unakaa muuni hapa.
Jamani, mimi si muuni bana.
Njoo kesho police station. Sikia, njoo kesho police station asubuhi, sawa? Rauka asubuhi. Hao vijana nawajua hawa.
Pesa yangu ya mkopo hiyo.
Na nimekwambia njoo kesho, njoo kesho police station.
Pesa yangu ya mkopo.
Njoo kesho police station. Sawa? Huyo anakaa ameibiwa ama ameibiana huyo? Tutajua kesho. Acha nipige ripoti sasa. Hata siendi kazi, itabidi nirudi nyumbani nijue sasa. Sawa.
Bana. Nakwambia yani mzigo wangu, yani mzigo jana, yani jana kuna kitu kili happen. Yani unakosa kunielewa. Pesa zangu jana ziliibiwa mimi. Mimi niko na machungu, pesa zangu zilikuwa nyingi sana yani. Zilikuwa nyingi, jaribu kunielewa. Nielewe. Yani pesa yangu nyingi.
Wewe
Nini babe?
tulia, wewe pia.
Sasa si unaona hapa naongea na simu ya muhimu. Ngoja kidogo bro, ngoja kidogo.
Hiyo simu ni ya muhimu sana kushinda watoto wako huko ndani hawajala.
Ah. Sasa baby, mimi nishakorogeka. Yaani ushai kusikia mtu ashakorogeka? Mimi nishakorogeka completely.
Sasa umeenda hujaniachia pesa ya chakula, nitaka watoto wale nini?
Ah, shika bana, shika bana, shika bana.
Sasa hii pesa gani itatosha nini?
We jaribu kunielewa kwa sasa niko na stress. Yaani sasa yani usije ukanifanya mimi tukakosana bure tu.
Sawa, tuachane na hii pesa ya chakula. Ehe, vipi kuhusu ile pesa ya mkopo ulikusema uenda chukua?
Pesa mkopo, yani hiyo pesa yani hata sitaki uitaje. Sitaki uitaje kwa sababu jana chenye kilikuwa, yani mimi mwenyewe hata sikuamini.
Mbona? Kwani kulitokea nini?
Hey.
Walikunyima ama vipi?
Babe, yani cheki, achana nayo tu, achana nayo. Yani pesa ziliibiwa. Ziliibiwa kusema ule kweli.
Ah, ziliibiwa.
Sasa baby ndio hivyo, pesa zilienda.
Kwani si ziliibiwaje? Si ni mimi na wewe ndio tulikuwa tunajua kuhusu hiyo pesa uenda chukua.
Unaona hivi tayari venye naongea na hii simu. Nilikuwa nataka kwenda police station sasa hivi. Nikaripoti hili la jana lenye ambalo lilitokea. Jaribu kunielewa. Eh?
Mi sawa, mi sina la kusema. Wewe mwenyewe ndio wajua penye pesa imefanyika. Kama umpeleka kwa wanawake wako, kama imeibiwa mimi hata
Mimi ndio nipeleke kwa wanawake mimi. Mimi nipeleke pesa kwa wanawake mimi.
Sasa wewe pesa itaibiwaje na ni wewe ulikuwa unajua kuhusu pesa?
Mbona wewe, mbona ukosa kuniamini mimi? Mbona tunakosa kuaminiana kwenye nyumba? Eh? Kwani mimi niwe nilichukua pesa nikapeleka kwa wanawake? Mbona hivyo baby? Mbona ukosa kunielewa mimi?
Wewe mwenyewe utajua.
Hiyo pesa iliibiwa, jaribu kunielewa. Kwanza hata umeniudhi baby. Umeniudhi kabisa. Mimi nawezaje kwenda kupeleka pesa nini kwa mke mwingine na wewe nakupenda wewe zaidi?